Ladies and gentlemen, good morning and welcome to our troubled nation. Kenya is at crossroads. And as early as 6 a.m., there were some people who had gone on the road to start the demonstration. And this is even after the government outlawed the picketing and the demonstration, even as Azimio pushed on with the demonstration. And at this juncture, Nairobi remains a ghost town. Unapoangalia Nairobi, kusema kweli ni polisi peke yake ambao wanaonekana pale. Unapotazama barabara kama zile the busy Luthuli Avenue where we have electronics zikiuzwa pale. When you look at the busy Kirinyaga Road where you have the spare parts zikiuzwa pale, Kamukunji, CBD, everywhere. It is a ghost town. Only the police. And a number of police wanajaribu kung'ang'ana na watu kule Kibera, wengine Mathare, wapi, kwa sababu vijana bado wanataka kujitokeza kwenda katika maandamano. Thika Road, as I come on air, is very clear. Hakuna hata ndege, hakuna hata gari moja, hakuna hata nyuni, hata panya anaonekana katika ile barabara isipokuwa polisi. And Mombasa, it is the same story. Although in Mombasa, a woman carrying her baby threw herself into the ocean from the ferry, complaining about the high cost of living. And we have just seen watu pale wakiwa wameandamana pale wakiangalia ni lipi ambalo lilikuwa linaendelea pale, lakini mama akajitupa ndani ya bahari. And this one, when you look again at Nyanza, utaona bado kuna mioto inaonekana hapa na pale, kwa sababu vijana wanataka kujitokeza, wananchi wanataka kujitokeza kwa sababu nchi inaomboleza kufa kwa demokrasia. That is the truth of the matter. When you look at the nation, nchi ni kama imesimama kusema ukweli. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano unapata kwamba Nairobi the schools have been closed, Mombasa schools have been closed, and even in many parts of Kisumu, and even the schools that are in Nairobi environs, mahali kama Kikuyu, mahali kama Kabete, huku naona ya kwamba hatujapeleka watoto shuleni for fear of what would happen. And many people in Kabete kusema kweli hawaja kupeleka watoto wao shuleni. Unapoangalia kule Kinoo vile vile, na even Nakuru Nairobi highway is also abandoned completely, hakuna magari. So economy is suffering greatly if you ask me. Wananchi wanaumia zaidi ukiniuliza, hivyo ndivyo ilivyo. But in this video I want us to address wale vijana ambao wanajaribu kutumiwa na viongozi wetu, hususan upande wa Kenya Kwanza na wale wengine ambao wamejihusisha na kuwatumia vijana, kwa sababu jana tuliona vijana they were taking oath. That was shocking in my view, and they were slaughtering goats and they were drinking blood, eating raw meat, na walikuwa na mapanga, silaha ambazo kusema kweli ni za kivita, na walikuwa wakipewa shilingi 1,000. Na this one, if you ask me, is misusing the youth. And I want to address this youth and tell them that the leaders are going to misuse them, they are going to abuse them, and finally, baada ya kuwatumia, kwa sababu wanataka kuficha ule ushahidi usije ukajitokeza, watawaua. That is the way the police behave. That is the way the government behave. That is the way the leaders behave. They know how to use, they know how to misuse, they know how to dump, and they know how to bury you. They will be in the front line. Wakichanga pesa, wakiomboleza, in fact they'll be mourning, they'll be crying loudest even than they believed, kwa sababu wao ndio watakuwa wamekuwa ili wafiche ule ushahidi, kwa sababu hakuna siri ya watu wawili. There are no secret. Two people cannot keep a secret unless one of them is dead. And that is the principle of misusing the youth. That is what they employ. Baada ya kuwatumia, mnatumiwa hiyo shilingi 1,000 zitakusumbua nafsi yako. Baada ya kuua watu, utakuwa na mzogo wa mawazo, utakuwa unazozana nafsi yako, and you never rest until you leave this world. So there's no need. Ni vizuri mkipewa pesa chukueni Tumieni pesa mle, pesa ni zenu, lakini kule kuua watu ni is something that should not happen. It should never ever happen. And even the policemen, those hit squad, wale ambao tunaambiwa wako pale na hawajavaa sare, they are not in uniform and they have one mandate to kill and kill peaceful demonstrators. Hata wao, it is very very shameful kuua watu and unalipwa na baadaye hata wewe utakuja kuuawa. That is the truth of the matter. Ukitaka kujua vizuri sana, I want to tell you that Osama bin Laden was a product of United Nations, America, na hatimaye walikuja kumuua ye mwenyewe baada ya kubadilika na akawa gaidi mkubwa sana. And finally, even those people who are being used to kill others, finally you will be killed by the same same people, kwa sababu hawa ni watu ambao wamezoea kunywa damu ya binadamu bila kujali. Again, when you look at those people who are planning, who are saying that they were to go and attack and demonstrate in Gatundu and Muthaiga, I think when you look at the Africans, our traditions are always there. Mwacha mila ni mtumwa, hivyo ndivyo ambavyo tunasema. Mama Ngina is just about 90. She is an octogenarian. Na sasa wale vijana ambao wanaenda pale, indeed ni wajukuu zake. And this is madness of the highest order. Indeed, the traditions have taught us that you give way when you meet a person who is older than you. Our traditions, utamaduni imetufunza kwamba hata ukiwa ndani ya gari, mama mzee asisimame ukiwa pale umekalia kiti. Huu ni utovu wa nidhamu. And when you look at the age of William Samoei Ruto and the age of Mama Ngina Kenyatta, because for sure it is William Samoei Ruto who withdrew the security of Mama Ngina Kenyatta bila sababu zozote ambazo zimedhihirishwa kotini, kwa sababu kama unasema familia ya Kenyatta inafadhili maandamano, then why don't they take them to court? Whatever the case, tunajua vizuri sana ya kwamba this is like the mother, and just like Mutahi Ngunyi opined, today they will go and demonstrate and humiliate Mama Ngina Kenyatta. Tomorrow they will come to your mother. That is the truth of the matter. Na hakuna jambo ambalo linaweza kumkasirisha mwanamume kama kuchokoza mama yake. If you want to test how a man can do, what a man can do, just joke with his mother. You better joke with his wife, but not his mother. He can easily kill you. That is the truth of the matter. And that is instinct. Hizo tunakuwa nazo, huu ni ukweli wa mambo. I don't know whether you are here, whether you agree with me. Mtu anacheza na mama yako na ako pale anamtisha, anamtusi, wewe watazama tu pale. Wanaume wengi wanaweza kujitolea kufa kuliko kuona mama zao wakiteswa, wakitukanwa na watu wengine. And that is what I'm saying. Unajua mchimba kisima huingia mwenyewe. Wengi ambao wanaenda wanasema ya kwamba wangeenda pale, sijui kama bado wanapanga kwenda pale. I can tell you, follow the life of these guys. One day watalia kile kilio cha mbwa. Unajua mbwa wakati analia analia akielekeza kinywa chake mbinguni akiomba msaada, akiomba ardhi ipasuke imeze. That is what will happen to you, kwamba you'll be struck by lightning. That is the truth of the matter. There is no way you can joke with somebody, a mother of Mama Ngina's age, na Mungu akusamehe, unless there is no God in heaven. Unless there is no God in heaven, there is no way you can mistreat Mama Ngina Kenyatta, who fought for this country, its independence, who even blessed William Samoei Ruto when he had case of ICC. And then the same person who was blessed by Mama Ngina Kenyatta ndiye sasa badala ya kujaribu kumtetea, kusimama na yeye, kuhakikisha kwamba ako vizuri, anakaa vizuri, just like I want to thank Mwai Kibaki. Mwai Kibaki never talked ill about Arap Moi. Arap Moi never talked ill about Jomo Kenyatta. Indeed, it is Arap Moi who brought Uhuru Kenyatta katika siasa. That's what should happen. And when you look at the Kikuyus, Kikuyus need to be very, very careful, especially our youth. The way mnatumiwa na hawa watu. Hawa watu wanatutumia vibaya sana, na ukiangalia kwao, why are they not going to attack Moi's family? Indeed, what they are doing is to reward the Moi's family. Why are they not attacking one of their own? Why don't they go in Eldoret, for instance, and start castigating their own? Why should they be allowed? Why should we allow our sons, our leaders from Mount Kenya, To come and fight Kikuyus, to come and fight our own. That one should not happen. Kule kuzozana wa Kikuyu kwa Kikuyu ni aibu kubwa sana. Hii ni mbinu ya tega utawale, and the Kikuyu should not allow this to happen. Kikuyus, I plead with you, don't let this happen. Unajua wengine walikuwa wanasema pale, because I could hear what they were saying, wale ambao who were taking oath pale walikuwa wanasema ya kwamba watatahirisha Wajaluo. Kwani this is madness, this is a crime. And sasa tumekuwa tukiishi vizuri kama Wakenya, lakini viongozi wanakuja wanajaribu kutuwatenganisha. Vita ambavyo viko mbele yetu sio vita vya silaha, ni vita vya kiuchumi, ni mapambano ya kiuchumi, ni pale ambapo we want the finance bill to be withdrawn. And it is not even affecting the Luos only, it is affecting everybody. Kwa wakati ambapo tunajitokeza hapa, mnaambiwa ati mwende mkapigane na Waluo, mwende mkawatahirishe, sijui wasiende pale Jacaranda. It is wrong, guys, let me tell you. Hawa watu ewe, mnaweza kufanya hivyo kwa sababu sikatai, mnaweza kufanya hivyo, lakini nafsi zenu zinafaa kuwakataza, because I'm telling you, this guy will finally come and kill you, and mtakuwa wageni wa funza. Indeed, you'll be guests of cockroaches when you die, and the devil will celebrate when you die, kwa sababu ya kuwa kama wajinga. Usikubali kutumika, usikubali wewe kijana, tumia akili zako, my friend. Don't be misused by these leaders. Don't be, hata ukipewa pesa gapi, hata ukipewa maelfu gapi, usikubali. Hata ukipewa laki gapi, usikubali, because one day you pay for it. If you don't pay for it, your children and the children of your children will pay, and they will suffer a lot. So let us continue maintaining peace. Ni heri kubaki vile kumebaki, watu wakiwa wameishi kwa amani bila watu kuuawa. But what do you gain by killing your fellow human being? Even if you are the policeman, when you shoot a fellow Kenyan, how do you feel? How do you feel for sure? What will happen when you meet the same same person somewhere else? You never know. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Unajua ni milima ambayo haikutani. So let us not be incited. And this one I'm addressing to my fellow Kikuyus. Don't be incited to kill anybody. Don't be incited to insult anybody. Just demonstrate peacefully. It is in the constitution. Come out, picket peacefully. Don't carry any weapon. That is what should be done. And then go back home. The threat continues like this until the government listens. And William Samoei Ruto, come down. We do the finance bill. Negotiate with Azimio. That is what is at stake. Kwa sababu what the government is doing is trying to divert the attention, is trying to bring something that is not an issue, and even bring the issue of Uhuru Muigai Kenyatta at this moment. Nobody wants to hear about Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta retired long time ago. Na sasa let us see what you are supposed to do. Do what you are supposed to do. Kwa sababu unajua mlituambia kwamba hatukuli barabara wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anakarabati barabara. Sasa tupeni kile ambacho tunafaa kula. Kwa sababu hatukuli barabara, mlisema tuli barabara, tupeni kile ambacho tunafaa kula. That is my take. May you have a peaceful day. Bye bye.